Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko imeongezeka hadi 76 baada ya watu sita zaidi kufariki kufuatia mafuriko katika maeneo kadhaa humu nchini. Wengine 19 bado hawajulikani mahali waliko na ilhali wengine 29 wakiendelea kuuguza majeraha waliyoyapata kutokana na athari za mvua hiyo kubwa inayoendelea kunyesha. Haya yanajiri huku serikali ikiimarisha juhudi za kuwaokoa wale waliokwama kwenye maeneo yaliyofurika na kutoa wito kwa wale walio katika maeneo yanayoorodheshwa kuwa yataathirika na mafuriko kuhamia sehemu za usalama. Timothy Kipnusu na maelezo zaidi kuhusu maafa na uharibifu uliosababishwa na mvua hiyo.
Taswira ya kukata tamaa, uharibifu na majonzi ndiyo ilitukaribisha katika shule ya msingi ya Mathare North, huku mvua ikiendelea kusababisha hasara katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Hapa pakiwa makazi mapya kwa familia zaidi ya 400 walioathirika na mafuriko.
Tunaomba sana mtusaidie, mashule zinaenda kufunguliwa, hatujui tunafanya nini.
Maji ilienda na vitu zetu zote. Hatukutoa vitu kwa nyumba, tulitoka tu na ile nguo tulikuwa nayo kwa mwili.
Naomba mheshimiwa wangu TJ Kajwang', rudi uone watu wako walikupigia kura. Hata Sakaja, watu wako wanaumia. Leta msaada.
Familia hizi zikipokea msaada wa kibinadamu na pia shilingi milioni 10.3 kutoka kwa shirika lisilokuwa la kiserikali.
Because some of them have lost shelter, they want to do a small rental somewhere. So we hope that with this foundation support, they will be able to do something. And our call is that we should be able to be joined by other like-minded, both private sector, the other NGOs, that let's come and support the people in Mathare settlement area because the problem is huge.
Kila familia ikipokea shilingi 10,300.
We are hoping to continue to fundraise for this particular initiative, and so we are calling upon our partners and various humanitarian organizations to join hands with us, and for donors, because we are looking to raise 2.2 million USD to be able to attend to 85,000 lives and 14,000 households.
Haya yanajiri huku miili 9 ikipatikana katika mto wa Kwamusi huko Sultan Hamud. Hii ikifikisha idadi ya watu 12 walioangamia katika ajali ya lori lililokuwa likivuka barabara iliyokuwa imesombwa na mafuriko.
Tuko na hofu ya kwamba kuna watu zaidi ambao inashukiwa ya kwamba walibebwa na maji lakini hawajapatikana.
Serikali kupitia msemaji wake Isaac Mwaura imeendelea kutoa tahadhari msimu huu wa mvua.
In all of the mentioned areas are advised to be on the lookout for potential floods, flash floods, and poor visibility. And we really need to emphasize on this because we are seeing sometimes fellow Kenyans not taking very seriously what is happening.
Mwaura akisema kuwa watu 6 zaidi walifariki katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 76 idadi waliofariki kutokana na mafuriko. Aidha, Mwaura alitoa onyo la kufurika kwa mabwawa kama vile bwawa la Masinga.
If you look at the Masinga Dam, is a 3 by 3 kilometer radius, and it has spilled over by another 2 kilometers. And already, because of the previous rains, that control cannot be ascertained because it has actually, as of yesterday, it had actually raised, it had spilled over by about 1.2 meters high. So please, fellow Kenyans, please move away from this. We are also expecting mudslides.
Huku haya yakijiri, mbunge wa Kasarani Ronald Karauri ameitaka serikali kuongeza rasilimali katika kukabiliana na majanga.
I've always complained about in terms of allocation of the funds, even in terms of development in Nairobi. It needs to be done in such a manner that the places that are most affected get the lion's share of.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.